Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 26 na kichwa cha somo kinasema namna imani ifanywavyo kamilifu. Yakobo 2 fungu la 17, hili ndilo fungu kuu la leo. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako, tusaidie tulielewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Kuifukuza dhambi ni tendo la nafsi yenyewe. Katika uhitaji wake mkuu, nafsi inaomba nguvu nje na iliyo juu yake yenyewe. Na kwa njia ya utendaji wa Roho Mtakatifu, nguvu za maadili, akili zinatiwa nguvu ili kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Mwanadamu anapojisalimisha kwa Yesu, akili yake inawekwa chini ya utawala wa sheria. Lakini ni sheria ya kifalme ambayo inatangaza uhuru kwa kila mfungwa. Ni kwa njia ya kuwa wamoja na Kristo tu ndipo wanadamu wanaweza kuwekwa huru. Kujitiisha kwa mapenzi ya Kristo kuna maanisha kurejeshwa kuwa mtu mkamilifu. Dhambi inaweza kushinda tu kwa kuuharibu uhuru wa nafsi. Je, unatambua hali yako ya dhambi? Unaipuuza dhambi? Basi kumbuka kwamba haki ya Yesu Kristo ni yako kama ukiikumbatia. Je, huwezi kuona ni msingi imara jinsi gani uliowekwa chini yako unapompokea Yesu? Mungu ameipokea dhabihu ya mwanawe kwa fidia kamili kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Imani ya kweli inayomtegemea Yesu kabisa itadhihirishwa kwa kuonesha utii kwa matakwa yote ya Mungu. Katika vizazi vyote kumekuwa na wale ambao wamedai kuwa na haki kwa fadhila za Mungu, hata wakiwa wanapuuza baadhi ya amri zake. Lakini maandiko yanatangaza kwamba kwa matendo imani ilikamilishwa na kwamba pasipo matendo ya kutii imani imekufa. Shetani anaamini na kutetemeka, hufanya kazi, anajua kuwa muda wake ni mfupi na ameshuka chini akiwa na uwezo mkuu ili kufanya kazi yake mbaya kulingana na imani yake. Lakini watu wanaomkiri Mungu hawaoneshi imani yao kwa matendo yao. Wanaamini kuwa muda ni mfupi, lakini wanashikilia tu wapendavyo mambo ya ulimwengu huu, kana kwamba ulimwengu ungebaki kama ulivyo sasa miaka 1000 ijayo. Je, unaamini kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia? Kwamba mambo ya historia ya dunia hii yanapita upesi? Kama ndivyo, onesha imani yako kwa matendo yako. Mwanadamu atadhihirisha imani yote aliyonayo.